Moja kati ya swali la msingi ambalo lipo kwenye vichwa vya watu wengi ni kwamba kwa nini mauaji makubwa yamefanyika katika taifa la Irani, kwa maana ya wale viongozi wa ngazi za juu, ukianza na Supreme Leader pamoja na viongozi wa ngazi nyingine, haijapelekea kuporomoka kwa uongozi ama kutetereka kwa taifa la Irani kisiasa. Hii inatokana na nini hasa?
Ujue Irani ni tofauti na nchi nyingi sana. Na kuna siku nilikwambia ujue Irani walikuwa wameshajiandaa na hali hii miaka mingi sana. Yaani walijua kabisa kuna mwaka tutavamiwa na hakuna yeyote duniani atatusaidia isipokuwa sisi wenyewe. Kwa hiyo hii kwao so surprise. Yaani walijiandaa kwamba kuna siku sisi tutakutana na hali kama hii. Wakachora map road zao vizuri kwamba ikitokea hivi tutafanya hivi, ikitokea hivi tutafanya hivi, ikitokea hivi tutafanya hivi. Kwa hiyo kile kinachotokea sasa hivi washajiandaa toka zamani, walikitambua muda mwingi, litakuja tu, kwa sababu ndo mfumo wa Marekani.
Walikitambua
Ndio maana unaweza ukaona day one wale viongozi waliokufa, lakini nchi bado imesimama. Halijawahi kutokea hilo. Yaani hilo kwa wale waliokufa pale. Yaani kwa mfano kama nchi, maana yake ni kwamba pasingekuwa na mawasiliano mazuri ya vikosi vya jeshi, zile kamandi za jeshi zingepotea na mngebaki nima, unasikia kikosi fulani kimejisalimisha au kimepigwa. Lakini sijajua wataalamu wa vita wanaweza wakawa wanajua, sijajua wanaendaje namna visa wanavyofanya kwamba anaweza akafa kiongozi wa juu kabisa leo hapa, lakini huyo hiyo leo ukasikia bado anaendelea kushambulia sehemu zingine. Sasa unaweza ukawa unajiuliza hii oda imetoka wapi? Ilitoka kabla hajafa au vipi?
Yaani huyo mkuu wa majeshi kapatikana vipi?
Kapatikana vipi? Mbona bado mambo yanaenda vile vile? Kwa hiyo wao walijiandaa juu ya hii hali miaka mingi Irani. Walijua kuna siku tutavamiwa, na tukivamiwa na mkubwa hakuna yeyote atakayekuja kutusaidia, ni sisi. Kwa hiyo wakawa wanatizama sasa namna ya kufanya. Akitoka huyu aingie hivyo. Unaona utawala wa Irani ulivyo. Mimi ni Muislamu. Ukiona kwenye sira kama umesoma vizuri kiasi fulani tu utakuwa unaelewa ni kwamba utawala wa Kiislamu kwa hivi, mnapoenda vitani huaga pana viongozi wale wanakuwa wanapangwa, lakini huwa panapangwa kwamba huyu wa mwanzoni akifa atakayekufa huyu, yani anatoka kabisa, mmeshapanga plan. Akifa huyu atakayechukua nafasi ya huyu ni huyu. Akifa huyu atakayechukua nafasi ya huyu ni huyu. Akifa huyu atakayechukua nafasi ya huyu ni huyu. Hawa wote, huyu yuko mbele, ila sio kwamba ana uwezo kuwashinda hawa. Yani huyu yuko mbele, lakini uwezo wao huyu anayechaguliwa kuchukua kaimu ya huyu ni kwamba huyu anaweza akafanya the same as huyu
au pengine zaidi,
au pengine zaidi ya huyu. Sasa unapokaa unawaza kwamba nikimtoa huyu umeua mfumo, unajikuta hujafanya lolote, yani umemtoa yeye kama yeye tu na hujaharibu mfumo.
Na kwa tafsirio kwamba hata wanaosalia wanaweza wakaandaa wengine kwamba baada yao wafuate
vizuri. Umemwona leo, ni leo ya nimeona taarifa ya alokuwa kiongozi, alikuwa baraza la nani Ali Larijani, alikuwa ni kiongozi, ni katibu yule wa baraza la hawa ni nani hawa wanaofanya ushushushu wa
kwa maana ya
kwa Marekani kuna CIA, kuna FBI, kwa nani kwa kule nani Israeli kuna Mossad, kwa pale nani kwa Kiswahili nimekusahau, wamemchagua mtu ambaye ana level ya PhD pale katika masala ya utawala. Unaweza ukaiona ya Teherani, yani Irani ni nchi ambayo ina utajiri wa wasomi. Ina utajiri wa wasomi. Lakini pia viongozi wao sio waoga.
Hawana hiyo.
Hawana swala la kufa la au sio. Ingekuwa nchi nyingine, wa kwanza kafa, wa pili kafa, watatu akifa tu anatafuta, watatu akipangwa anatafuta namba ya Trump. Yani lazima, yani kwa mtu muoga lazima hapa anatafuta namba ya Trump.
Tumalizie na swali la mwisho litakalokuwa na vipengele viwili mpaka vitatu. Ukiachilia mbali jeshi la mapinduzi ya Kiislamu IRGC la kule Iran lilitoa tishio la kupeleka shambulio ama shambulio litakalomlenga waziri mkuu wa taifa la Israel kwa maana Benjamin Netanyahu.
Netanyahu alitoka kuzungumza mapema mara baada ya tishio hilo. Wengi baada ya ukimya walihisi pengine Iran amefanikiwa katika shambulio hilo, lakini ametoka na kuzungumza kwamba yu hai. Kama mashuhuda ambao walikuwa wakimshuhudia basi wameweza kumuona na baadhi ya kauli alizozizungumza. Lakini swali kubwa ni kwamba Irani nayo inatafuta kuingia kwenye propaganda ambazo anazifanya Marekani pamoja na Israel. Lakini vipi kwa kauli iliyotoka kupitia jeshi la Yemen kwamba wao pia wanaiunga mkono Iran? Hii inaibua taswira ipi sasa kuona kwamba Yemen inasema vita hii sio ya watu wachache ila ni ya kila taifa linaloamini katika Uislamu?
Kwanza kwenye swali la kwanza maelezo ya kwanza kwa uwezo wa Irani kuwaua viongozi wa Israeli au wa Marekani, sio kwa mfumo wa makombora, labda haiwezekani.
Kwa mfumo wa makombora inakuwa ni ngumu.
Ngumu. Ngumu. Na yani ngumu kwa sababu yani ukisema kitengo cha ujasusi bora duniani, Mossad wanaongoza
wa Israel.
Na huwezi kuwa una uwezo wa kuwaua viongozi wa juu au kuwakamata kama kwenye swala la kiintelijensia huko vizuri, haiwezekani. Yaani unaweza ukapewa silaha zile walizonazo Marekani, Israeli, lakini kama huko kwenye intelijensia huko vizuri ni ngumu, ni ngumu. Lakini kuna siku nilikwambia Israeli ni kipande cha Marekani kiko pale Mashariki ya Kati. Yaani msaada mkubwa sana wanaopata kutoka kutoka Marekani. Marekani kuna mtu anasema, kuna watu nasikiaga wanasema Marekani, yani Marekani mwenyewe hamwezi Israeli. Yani kwa tafiti zinaonesha Wayahudi ambao ndio wenye kuimiliki Israeli kwa kiasi kikubwa wako wengi Marekani kuliko ni Israeli. Na Wayahudi ndio wanaoiongoza Marekani kwenye nyanja mbalimbali, kisiasa, kiuchumi, yani sehemu nyingi wapo wao. Kwa hiyo unapomzungumzia Netanyahu kwa mfumo wa utawala wa Israeli ni kwamba waziri mkuu ndo mtu mwenye mamlaka ya juu. Rais wanaye lakini hana mamlaka ya juu. Kama vile vile Irani wana rais lakini kiongozi mkuu supreme leader ndo anakuwa nani. Kwa hiyo unapomzungumza Netanyahu haiwezekani. Mimi mwenyewe niliona ile habari Mbali sana, mbali.
mbali sana.
Alafu wale jamaa wana teknolojia ya mbali sana. Kwa hiyo kwa wao nadhani hata wao Irani hawapotezi muda kwenda kuwaza kwamba tumuue Netanyahu. Hawapotezi muda na wala hawaliwazii hilo. Lakini kwenye swali la pili umesema
Nimesemea Yemen.
Yemen. Yemen ukumbuke kabla hii vita alikuwa anapigana na Saudi Arabia. Umeelewa? Na Yemen, Saudi Arabia alikuwa anamtuhumu Irani kumsaidia nani? Yemen. Kama unakumbuka. Kwa hiyo Yemen ni lazima arudi huku kwa jamaa yake, kwa Irani. Umeelewa? Ndio maana hata kule Hezbollah, kule Lebanoni. Kule Lebanoni kabla hata hii vita, kule walikuwa wale Hezbollah wanasaidiwa na nani? Na Irani. Umeelewa? Wale Hamas unaona walikuwa nyuma, msaada walikuwa wanaupata nani? Wa Irani. Kwa hiyo linapomkuta baba hao wote lazima warudi huku. Kwa hiyo kabla hii vita hii kama mwezi miwili iliyopita hivi, Yemen na Saudia walikuwa wanapigana. Walikuwa wanapigana.
Na msaada wa Yemen
Msaada wa Yemen ulikuwa unatoka kwa nani? Kwa Iran. Kwa hiyo Yemen kurudi huku kwa Irani ni kitu cha kawaida. Ni kitu cha kawaida. Yaani hii vita ndio maana ukaambia itakuja kuwa vita ya kikanda. Itakuja kuja vita ya kikanda kwa sababu wale wana ujamaa jamaa. Utasikia tena taifa lingine bana, sisi hatukubali. Na sisi tunaingia kwenye swala hili. Sasa akisema sikubali naingia kwenye swala hili, itategemeana mpaka wake yuko na nani na ana mahusiano gani na Marekani.
Lakini ili liwekwe sawa kwamba Iran hana ugomvi na majirani zake, isipokuwa ni kwamba anafanya mashambulio katika vituo shirika na Marekani.
Yeye hapigi kwa maana ya sehemu. Unajua akitupa bomu Tel Aviv au Haifa, yeye anaweza akatupa bomu hata sehemu yoyote, lakini anapotupa bomu Katari, anatupa Kuwait, Bahrain, Saudi Arabia, anatupa bomu kwa renji maalum, kwa maana ya kwamba natakiwa nipige sehemu ya mkakati, kama ni kupiga kambi ya jeshi ya Marekani, kama ni kupiga nani sema nani oil refinery, sehemu za kusafishia mafuta za Marekani au za washirika, anafanya hivyo. Lakini kwa Israeli anaweza akapiga hata majengo ya ovyo ovyo, ila ukiona amepiga jengo Katari, ujue hilo jengo alilolipiga kuna maslahi makubwa ya Marekani na washirika wake. Kwa hiyo kwa kule hawarengi wale. Lakini sasa unamwona Saudi Arabia juzi kasema ili nalo sasa sisi hatuwezi kulivumilia, kwa sababu unavyotushambulia sisi tunakaa kimya, sisi hatuwezi kuvumilia, tutafikia hatua tufanyeje? Tujibu. Sasa hawa ukumbuke Saudi Arabia kwanza, ukumbuke Mashariki ya Kati wote wanamuogopa nani? Iran. Wao wanajua uwezo wa kupambana na Iran hivi na hivi, hatuwezi. Kwa hiyo wao hata namna ya kumwendea Irani wanatafuta namna. Kwa mfano Saudi Arabia sio kwamba ana mahusiano mazuri na Irani. Sio kivile. Ndio maana kwenye ile vita ya Yemen na Saudi Arabia, Saudi Arabia alikuwa yeye moja kwa moja anajua na anamlaumu Irani kwamba wewe unawadhamini hawa Yemen watufanyeje? Watushambulie. Ila saizi Saudi Arabia kusema sasa mimi niingie front line, akati nchi zote za Mashariki ya Kati zimeonekana ziko pembeni, naweza hii hasara ikaja kwangu na lawama ikaja kwangu. Ndio maana unamuona anabaki analaumu.
Lakini kinachotafutwa ni kile ulichokizungumza kwamba kunakoelekea ni hii itakuwa ni vita ya kikanda na chokochoko kubwa zinatoka kwa yule aliyekuja kumsupport Israel.
Vita ya kikanda itakuja. Yaani kama hivyo nimevyokuambia, kutakuwa kuna nchi zinaingia kama hivyo umesikia Yemen kaingia upande wa nani?
Iran.
Wa Iran. Utasikia kuna nchi nyingine itaingia, haujajua itaingia upande gani. Hizo nchi zinaingia zote zitakuwa ziko mashariki ya nani? Ya kati. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna wenye akili wanajua kabisa tukiingia Mashariki ya Kati tumeichoma moto. Tutaichoma moto kwa sababu sisi
Sababu ni kitovu cha nishati cha dunia, sasa hali itakuwa mbaya.
Itakuwa mbaya. Na kuna wengine wana mihemko, unaweza ukashangaa kama vile Saudia yale maneno anayozungumza unaona kama kuna unajua kiongozi wa juu, waziri wa mambo ya nje au wa mambo ya ndani au waziri wa ulinzi anapokizungumza jambo halizungumzi yeye kama yeye. Ujue kuna baraza lishafanyika limezungumza, yeye ndo anatoka sasa kuja kuleta taswira. Anakuja kuzungumza kwamba serikali inazungumza juu ya hili. Sio yeye kama yeye. Kwa yale maneno anazungumza nani yule waziri wa Saudia ni moja ya msimamo wa nani? Wa Saudia.
Serikali ya Saudia.
Serikali ya Saudia. Sasa Saudia hawawezi kuingia kwenye vita hii. Ni ngumu. Ngumu sana. Ngumu. Kwa hiyo kwa vita ya kikanda ndo kama hivyo, kama mwingine ataingia vitakuwa namna hiyo. Lakini kuna vita ile ya direct, alafu kuna vita ya kikanda inaweza ikaja ya makundi. Yaani unaona labda Lebanoni kuna Hizbullah, unaenda Yemen kuna kundi lingine halipo ndani ya serikali, ipo nje ya serikali. Unaenda sijui kuna Wahushi kule, sijui kuna kundi fulani. Hiyo inakuwa ni vita ya kikanda, lakini sio ya zile nchi. Yani zinakuwepo ni yani unakutana kila nchi na kikundi ambacho kinaisupport labda Irani, lakini nchi yenyewe imekaa kimya. Hiyo pia inaweza ikawa ni sana
support ya taifa. Muda huo taifa ni kama linajionea kukaa pembeni.
Lenyewe linakaa pembeni, halihusiki na vita, ila panakuwa pana makundi yanakuwa kama vile ya kiasi ambayo yanakuwa inaisupport labda Iran. Kwa hiyo wewe ukitizama unaona nchi haipigani, ila kuna makundi mengine ambayo ya waasi ambayo yana support zile movement.
Kuna makundi ya waasi
Hiyo nayo inakuwa ni vita ya kikanda. Yani unaiona nchi iko kimya, lakini unasikia kwa Tanzania Kigoma kuna kundi kubwa ambalo linapigana kwa sababu ya nchi fulani. Kwa hiyo sio lazima nchi nzima iingie, inaweza ikawa ni makundi kama vile Hamasi, unakutana labda Hezbollah. Yani unaweza ukakuta sio nchi yote, lakini kuna makundi
la watu ambalo linaingia.
Na kisha ingia amani, si panakuwa hakuna tena, panakuwa amani hakuna.
Lazima tu itatawala.
Kwa hiyo usije ukadhani kwamba nchi zitaingia, inaweza nchi zisiingia, lakini akaingia makundi.
Ni sehemu ya maoni ya Maulidi. Tumepata wasaa mzuri wa kuzungumza naye kwa siku ya leo tarehe 20 ya Machi 2026 maeneo ya Gongo la Mboto ndipo tulipoketi kuweka wetu muda kwa ajili ya kupata maoni yake juu ya kile kinachoendelea Mashariki ya Kati. Kwake anaona kwamba pengine kama jambo hili litaendelea bila ya kufikia mwafaka, tunaweza kuendelea katika vita ya kikanda. Wewe yako maoni ni yapi? Unao uwanja wa kutiririka hapo, nasi tutayasoma kwa uketo na utulivu mkubwa ili tupate kuelewa kwa kina juu ya kile kinachoendelea, lakini athari ya moja kwa moja ambayo inaendelea kujitokeza kwa hivi sasa. Mimi langu jina naitwa Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Kwa hapa tunaweka nukta na kufunga kurasa kwa siku hii ya leo. Niseme tu Eid Mubarak kwa wale ambao wanasherehekea sikukuu hiyo kwa siku ya leo tarehe 20 ya Machi 2026, lakini tuendelee na mfungo mwema kwa wale ambao wanaendelea na mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na kwa Rezman. Niseme tu assalamu alaikum, uwe na wakati mwema.